Wapendwa wanafamilia ya Mungu, tunasali leo ikiwa ni Dominika ya 4 katika kipindi cha Pasaka. Na Dominika hii pia huitwa Dominika ya Mchungaji Mwema, na kanisa linatualika kuombea miito ndani ya kanisa. Ndugu zangu, tunaposikia dhana ya mchungaji kwa haraka tunapata picha mbili. Picha ya kwanza ni hawa wachungaji ambao wanalisha mifugo, iwe kwa kuajiriwa au iwe ya kwao wenyewe. Lakini pia dhana nyingine tunaipata kwa haraka ni wahudumu wa Mungu, hasa wa madhehebu yasiyo ya Kikatoliki. Na sisi kwetu tunaita mapadri, ingawa katika ujumla sisi wote ni wachungaji. Tunapata picha hizo mbili kwa haraka tunaposikia mchungaji au wachungaji. Leo Kristo anajitambulisha ni mchungaji mwema, lakini maandiko matakatifu hayatuambii ni lini, ni wapi Yesu alichunga. Zaidi sana anaitwa mwana wa seremala. Na kama ni hivyo basi, kwa sababu Wayahudi walikuwa na desturi ya kurithishana kazi ya baba kwa mtoto, tungeweza kusema Yesu alijishughulisha sana na useremala na si uchungaji. Ila leo anajitambulisha, mimi ni mchungaji mwema. Kwa nini ajitambulishe hivyo? Yeye ni mchungaji mwema. Ndugu zangu, ukirejea katika Agano la Kale, wapo watu waliofanya kazi na Mungu kwa uaminifu mkubwa, kwa sadaka kubwa, kwa majitoleo makubwa, lakini chimbuko lao lilikuwa ni uchungaji. Tunaye babu yetu wa imani Ibrahimu. Yeye alikuwa ni mchungaji wa mifugo, na mifugo ile ilikuwa ni ya kwake. Ndiyo maana alipoitwa na Mungu kwenda katika nchi ambayo Mungu alikusudia kumwelekeza, kati ya vitu alivyoondoka navyo ni pamoja na mifugo yake. Na alikuwa mwaminifu sana kwa Mwenyezi Mungu kama alivyokuwa mwaminifu katika kuilinda na kuitunza mifugo yake. Lakini pia tunaye mtu mwingine ambaye ni Musa, aliyepewa jukumu kubwa la kuwapeleka wana wa Israeli katika nchi ya ahadi. Lakini alivuka nao bahari ya Shamu, pia akatembea nao jangwani. Yeye kabla ya jukumu hilo kubwa alikuwa mchungaji wa kondoo wa baba mkwe wake aitwaye Yetro. Lakini pia mtu wa tatu katika Agano la Kale ambaye naye alikuwa mchungaji na baada ya kuitwa akafanya majukumu yake ya Mwenyezi Mungu kwa uaminifu mkubwa ni Daudi, ambaye yeye alikuwa anachunga kondoo wa baba yake Yese, na hata aliwalinda kondoo wa baba yake dhidi ya wanyama wakali. Na alipoitwa na Mwenyezi Mungu akafanya majukumu hayo kwa uaminifu mkubwa, hata Mungu akaona kwamba hatochagua mfalme na Masia nje ya kizazi cha Daudi. Ndugu zangu, kwa mifano ya watu hao watatu ambao walikuwa wachungaji na Mungu aliwabadilishia utume wao kwa dhana ya msingi wa ushupavu ule wa majukumu yao ya awali, wanatupa picha ambayo utimilifu wake unakuja kuonekana katika Yesu Kristo ambaye ndiye mchungaji mwema. Yesu anapojitambulisha kuwa ni mchungaji mwema, anaonesha hilo kwa sababu katika simulizi la Injili ya Luka sura ya 4 kuanzia aya ya 16 mpaka ya 21, anapotoa dira ya utume wake wa hadharani, anaonesha kabisa kwamba yeye ni mchungaji, kwa sababu anapojitambulisha kuwa Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria masikini habari njema, kuwaweka wafungwa huru. Maana yake ni kwamba yeye anahakikishia watu usalama wale ambao ametumwa kuja kuwakomboa. Yesu anapojiita na kujitambulisha yeye ni mchungaji mwema, anataka kutuambia nini sisi ambao tunaishi nyakati zetu? Anataka kutuambia kwamba kila mmoja katika jukumu alilonalo achukue nafasi ya mchungaji mwema. Wale ambao wanafuga wanajua namna ambavyo wanakuwa wanagombana na wale wanaowatunzia mifugo yao. Kwa nini mifugo yangu inakonda? Hauwalishi vizuri, haya majani yaliyokata leo sio mazuri, hayafai kwa mfugo wangu, kama ni ng'ombe, kama ni mbuzi na kadha wa kadhalika. Sifa ya mchungaji mwema, yeye kwanza ile mifugo atailisha vizuri, lakini pia atailinda dhidi ya wanyama wakali, na tatu, atafurahi kuona kwamba mifugo yake inaongezeka katika zizi. Ndivyo ambavyo Yesu anatuonesha kwa mfano wa maisha yake katika utume wa hadharani. Wale ambao walikuwa ni wakosefu, walikuwa ni wagonjwa, walikuwa ni walemavu, Yesu aliwaponya. Na wengine aliwaambia nifuateni, na wengine aliwaonya msitende dhambi tena. Huyo ndiye mchungaji mwema. Ndugu zangu, leo hii kanisa linatualika kuombea miito. Ili tuweze kupata miito, ni lazima kila mmoja achukue nafasi ya mchungaji aliye mwema ili kulea miito ndani ya kanisa. Baba Mtakatifu Francisco katika ujumbe wake kwenye Dominika hii anastaajabia kazi kubwa ya malezi inayofanywa na wakina baba, inayofanywa na wakina mama, lakini pia inayofanywa na watawa, lakini pia inayofanywa na mapadre. Kwa nini anastajabia kazi hii? Anastajabia kwa sababu ni kazi inayofanywa pasipo malipo ya mshahara. Mzazi anayehangaika usiku na mchana kuhakikisha kwamba watoto wake wanapata nguvu, watoto wake wanasoma, watoto wake wanakula, watoto wake wanakuwa na ustawi mzuri ndani ya jamii. Huyu halipwi mshahara. Kadhalika watawa ambao wanajifungia kuliombea kanisa la ulimwengu wote na watu wote, watu hawa hawapati mshahara. Lakini pia hata mapadri ambao wanatembea huku na huku kwa ajili ya kueneza ujumbe wa neno la Mungu, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kanisa linajipatia wana kupitia sakramenti zake, watu hawa si wa mshahara, na hawa ndio wanabeba dhana na picha ya mchungaji mwema. Watu hawa ambao au makundi haya ambayo yanaitikia wito wa kikanisa, wito wa Mwenyezi Mungu, wanafananishwa na mahujaji ambao wana matumaini makubwa katika kumwelekea Mwenyezi Mungu, kwa sababu msingi wa kazi zote hizi tunazifanya kama wazazi, walezi, watawa, mapadri, ili mwisho wa siku tunapomjongea Mwenyezi Mungu tuonekane kuishinda dhambi ya kutokutimiza wajibu, kama tunavyosali katika sala za jioni au mwanzoni wa adhimisho la misa takatifu katika tendo la toba. Tukifanya wajibu wetu wa mchungaji mwema vizuri, dhambi ya kutokutimiza wajibu tutakuwa tumeishinda. Lakini ndugu zangu, tunapotekeleza na kutaka kufanana na Kristo aliye mchungaji mwema, kutokufanya vitu kama watu wa mshahara, zipo changamoto nyingi ambazo zinaibuka kati yetu na hata kutukatisha tamaa ya kushindwa kufanana na mchungaji mwema. Leo hii nyakati zetu, malezi ambayo ndiyo yanakuwa chachu ya kuzalisha miito ndani ya kanisa limekuwa na changamoto kubwa sana. Mara nyingi huwa nawaambia wasimamizi wa ubatizo, hakikisha mtoto unayemsimamia kwenye ubatizo unamuona kule mbele akiwa ni baba wa familia, akiwa ni mama wa familia, akiwa ni mtawa au akiwa ni padre. Hakikisha hilo. Usifurahie tu siku hiyo umeitwa, umekula pilau, umekunywa na soda, umepiga na picha, mseme inatosha. Huo sio wajibu wa msimamizi wa ubatizo ambaye anatelekeza kazi ya malezi kwa wazazi tu wa yule mtoto ambaye alisimamia kwenye ubatizo. Msimamizi wa ubatizo ana haki na yule mtoto aliyemsimamia kuhakikisha kwamba kule mbele anaonekana akiendelea katika kupokea sakramenti za kanisa, lakini pia katika miito ambayo kanisa leo inaliombea. Ndugu zangu, changamoto nyingine ambayo tunaiona leo katika ukuzaji wa miito ndani ya kanisa, kuna mtu au watu wanachagua wenyewe kwa utashi wao kutokufunga ndoa, kutokuwa padre, kutokuwa mtawa, na hawa wanajiita ni walea peke. Kwa mazingira yetu tunaita wasimbe. Ndugu zangu, kuwa msimbe, kuwa mlea peke, Mungu awe ameruhusu na si mwenyewe kuchagua kwa vionjo vyako. Kuna mtu anachagua kulea peke kwa sababu tu anataka uhuru wa kuishi hovyo, anataka asiulizwe, aende anakotembea kwa muda anaotaka, arudi nyumbani kwa muda anaotaka. Hili kwetu sisi limekuwa changamoto ndani ya kanisa katika kukuza miito, kwa sababu anayechagua kulea peke kwa utashi wake mwenyewe, kwa vionjo vyake mwenyewe, pasi na mpango wa Mungu, mtu huyu hata watoto alionao hawezi kuwalea vizuri. Na hapa tuweke wazi, si kwamba walea peke ni wakina mama peke yao, hata kina baba wapo kwenye kundi hili. Anachagua kuzaa na mtu fulani, alafu anasema yule mtoto nitampata tu, akianza kusoma swala ada ni la baba, hapo ndio nitamleta kwangu, ili aanze naye kulea peke yake. Waswahili walisema mikono miwili hufinyanga chungu. Tuwalee watoto katika malezi ya baba na mama. Likitokea lingine ni Mungu awe ameruhusu, na si vionjo na matamanio yetu ambayo hayatukutanishi na Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, changamoto nyingine, Hili nasema huwa ni tusi. Anatukanwa nani? Wanatukanwa mapadre, wanatukanwa watawa, wanatukanwa wanandoa pia. Tusi hilo huwa lina hitimisho hili: mapadre wa siku hizi, watawa wa siku hizi, wanandoa wa siku hizi. Tunajua wito mama ni wito wa ndoa. Humo tutampata mwanandoa mwingine, humo tutampata padre, humo tutampata sister au brother, humo ndani. Sasa kama tutapata padre wa hovyo, kama tutapata sister wa hovyo, kama tutapata mwanandoa wa hovyo, ni zao la ndoa ni zao la familia yake. Kwa sababu mtu anapokelewa katika malezi ya upadre au ya utawa kipindi ambacho zile tabia za hovyo ameshazionyesha ndani ya familia na zilipaswa kukemewa kule. Anapokuja katika malezi ya upadre au ya utawa, tunachokazia huku ni kuoanisha yale malezi ya familia na malezi ya Kikristo. Yaani awe mtu mwenye akili timamu, mwenye kujali utu, mwenye makuzi mazuri ya maisha ya kiroho, lakini pia aliyekomaa katika utimamu wa mwili. Haya msingi wake ni kwenye familia. Kadhalika katika ndoa, anavyoona baba na mama wanaishi vizuri katika ndoa yao, yeye pia akiwa mwanandoa atakuwa na mfano wa kurejea, kama baba alivyofanya, kama mama alivyofanya. Tukiwa ni wachungaji wema katika sehemu ya familia, kwa hakika tutapata miito yenye kustawi ndani ya kanisa, na watakuwa na wachungaji wema katika familia, katika ndoa, katika upadre na katika utawa. Lakini tukianza kushutumu kwamba mapadri wa siku hizi, wanandoa wa siku hizi, tunajitukana wenyewe. Tubebe dhana ya mchungaji mwema. Tusiishi kama watu wa mshahara. Tupunguze mizigo ambayo inatufanya tushindwe kutoa malezi mazuri na ya msingi kwa watoto ambao baadaye ndio wanalipatia kanisa miito katika sehemu hizo ambazo tumezitaja na kuzitafakari. Watu ambao wanakwenda hija, Baba Mtakatifu anawafananisha, anasema kwamba ni watu ambao hawachukui mizigo mingi, wanachukua yale ya msingi tu katika kufikia lengo lao la hija. Sisi tunapolea miito leo, tusichukue vitu vingi ambavyo havina faida katika kulea miito. Ndio hayo ambayo nimeyasema kuwa matamanio na vionjo ambavyo havitukutanishi na Mungu, na hivyo vinafanya tusitoe malezi mazuri na ya msingi kwa watoto. Tusitoe malezi mazuri na ya msingi kwa mapadri wa kesho. Tusitoe malezi mazuri na ya msingi kwa watawa wa kesho na wanandoa wa kesho. Yesu aliye mchungaji mwema atutie nguvu ya sisi kuiga mfano wake kwa uaminifu mkubwa, ili tuweze kukutana naye katika ufanisi wa kiroho wa kila mmoja wetu katika maisha ya baadaye.